Sana kwa watakaobatizwa. Upendo wao kwa Yehova umewachochea kuishi kupatana na sheria ya Kristo. Ni nini kinachoweza kuwasaidia na kutusaidia sote kuendelea kufanya mapenzi ya Mungu? Tumsikilize kwa makini Ndugu Charles Levi anapotoa hotuba yenye kichwa "Usiache kamwe upendo wako mshikamanifu kwa Yehova."
Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Bila shaka umesikia msemo huo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unaposema kwamba utafanya jambo fulani, unapaswa kufanya hilo jambo. Kama mtu anakuahidi kwamba atatenda katika njia fulani, atatimiza lengo fulani, labda hilo lengo lina kuhusu wewe, unatarajia kwamba atatenda kulingana na maneno ambayo amesema. Lakini si kweli kwamba siku hizi baadhi ya watu hawajali kuhusu kutimiza ahadi zao. Labda wana mtazamo unaosema kwamba ahadi hutolewa ili zivunjwe. Mara nyingi mimi nimefikiria kwamba watu wanaposema naapa bla bla bla, najua kwamba wanasema uongo. Mtazamo wao ni kwamba kama hawawezi kutimiza mambo ambayo wamesema, ni sawa tu. Wengine hutoa haraka haraka ahadi ambazo hawawezi kutimiza. Lakini namna gani sisi ambao tunampenda Yehova tuna mtazamo kama hiyo, au tunachukua kwa uzito mambo ambayo tunasema, ahadi ambazo tunatoa? Tunapaswa kuwa kama mtunga Zaburi. Tafadhali fungua Biblia yako tusome pamoja katika Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 na tutasoma ule mstari wa 8. Zaburi ya 61 mstari wa 8. Nasema, kisha nitaimbia sifa jina lako milele, ninapotimiza nadhiri zangu siku baada ya siku. Kwa hiyo mtunga Zaburi alikuwa na mtazamo mzuri kuhusu ahadi au nadhiri zake. Aliazimia kutimiza ahadi zake, nadhiri zake siku baada ya siku, yani daima. Mimi na wewe tumetoa ahadi nyingi katika maisha yetu, lakini hivi karibuni yule ambaye atabatizwa atatimiza ahadi ambayo amefanya kwa Yehova, ametoa kwa Yehova. Wale ambao watabatizwa leo wameweka wakfu kwa Yehova kwa hiari, wamefanya hivyo, na sasa watapata nafasi kuonyesha kwamba wamejiweka wakfu kwa Yehova kwa kubatizwa katika maji, ili mashahidi wengi waweze kuona kwamba wamechukua hatua ile, na bila shaka wanataka kutimiza hiyo ahadi. Kwa nini wewe umeweka wakfu kwa Yehova? Kwa sababu unampenda Yehova. Umeona kwamba njia ya Yehova, njia za Yehova ni bora zaidi. Kwa hiyo unataka kuishi kulingana na njia hizo. Ni kweli kwamba mara nyingi kutimiza ahadi si rahisi. Na tunajua kwamba changamoto zinaweza kuzuka kwa ghafla, mambo yasiyotazamiwa, na sasa hali yetu imebadilika na tunafikiria jinsi tunavyoweza kutimiza ahadi ambayo tumetoa. Lakini kuhusu na wakfu wako, uwe na hakika kwamba unaweza kutimiza ahadi hiyo. Tunajuaje? Kwa sababu katika neno la Mungu kuna mifano mingi ya watu ambao walitoa ahadi kwa Yehova halafu waliweza kutimiza ahadi zao. Bila shaka Yehova aliwategemeza, na tunaweza kuwa na uhakika kwamba Yehova atafanya vivyo hivyo leo. Acheni tuzungumzie baadhi ya mifano hiyo ili tuone mambo yatakayo kusaidia kudumisha upendo mshikamanifu kwa Yehova. Kwanza tutazungumzia mfano wa Daudi. Na kumbuka kwamba Daudi na Yonathani walikuwa marafiki wa chanda na pete. Yaani walikuwa rafiki wa karibu sana. Urafiki huo ulimsaidia sana Daudi. Kwa nini? Well, unakumbuka kwamba Mfalme Sauli ambaye alikuwa baba ya Yonathani alitaka kumua Daudi, na kwa sababu hiyo alimfuatilia mara nyingi. Alikuwa na hasira kali kwa sababu alijua kwamba Yehova alichagua Daudi badala yake. Yehova aliona kwamba Sauli labda alianza vizuri, lakini baadaye hakuwa mfalme mzuri. Kwa hiyo Yehova alimchagua Daudi. Acha tusome ahadi ambayo Yonathani alitoa kwa Daudi, na vile vile ahadi ya Daudi kumwelekea Yonathani pamoja na watu wa familia yake. Tafadhali fungua Biblia yako tena. Acha tusome sasa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 20. Samueli wa kwanza sura ya 20, na tutasoma kuanzia mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 20 kuanzia mstari wa 13. Lakini ikiwa baba yangu anakusudia kukudhuru, Yehova na aniadhibu tena vikali, ikiwa sitakufunulia jambo hilo na kuacha uende zako kwa amani. Yehova na awe pamoja nawe kama alivyokuwa na baba yangu. Na je, hutanitendea kwa upendo mshikamanifu wa Yehova ningali hai na hata nikifa? Usiache kamwe kuitendea nyumba yangu kwa upendo mshikamanifu, hata Yehova atakapowafagilia mbali maadui wote wa Daudi duniani pote. Basi Yonathani akafanya agano pamoja na nyumba ya Daudi akisema, Yehova atadai jambo hilo na kuwaadhibu maadui wa Daudi. Basi Yonathani akamwapisha tena Daudi kwa msingi wa upendo aliokuwa nao kumwelekea, kwa sababu alimpenda kama alivyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo tunaona ahadi ya Yonathani kwamba angechukua hatua ili aweze kulinda Daudi, lakini vile vile Daudi alisema kwamba angeshikamana na Yonathani pamoja na washiriki wa familia yake, na alifanya hivyo hata baada ya kifo cha Yonathani. Kwa nini Daudi alichochewa kutimiza ahadi yake? Well, tunaona katika mstari wa 17, kwa sababu alimpenda, kwa sababu ya upendo. Sasa tunajua kwamba Sauli hakuweza kumua Daudi. Yehova akamwacha Sauli na baadaye Daudi aliweza kuwa mfalme wa Israeli. Sio mara moja, ilichukua muda, miaka kadhaa kabla Daudi angeweza kuwa mfalme wa taifa moja, tuseme. Kwa sababu fulani hiyo taifa liligawanyika kwa muda, lakini baada ya miaka kadhaa alikuwa mfalme wa taifa zima. Kwa hiyo Daudi angefanya nini? Fikiria, wakati alipotoa hiyo ahadi alikuwa na mahitaji makubwa, maana alihitaji kulindwa. Sauli alijaribu kumua. Alikuwa mtu wa hali ya chini, tunaweza kusema. Lakini sasa yeye ni mfalme. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapopata mafanikio fulani wanasahau rafiki zao. Lakini namna gani Daudi? Daudi alishikamana na Yonathani. Labda tunaweza kusoma katika kitabu cha pili cha Samueli. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 9. Acha tusome kuanzia mstari wa 5. Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 5. Mara moja Mfalme Daudi akaagiza aletwe kutoka katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli kule Lodebari. Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli alipofika mbele ya Daudi, mara moja alianguka chini kifudifudi na kumwinamia. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akajibu, mimi hapa mtumishi wako. Daudi akamwambia, usiogope, kwa maana hakika nitakutendea kwa upendo wa mshikamanifu kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia ardhi yote ya Sauli babu yako, nawe utakula chakula mezani pangu siku zote. Kwa hiyo swali, je, Yonathani alimtunza Mefiboshethi mwana wa Daudi alimtunza Mefiboshethi mwana wa Yonathani? Ndio, alitimiza ahadi yake kumwelekea hata baada ya kifo cha Yonathani, baada ya kuwa mfalme wa taifa.
Alitimiza ahadi yake. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kwamba sisi pia tunaweza kutimiza ahadi zetu tunapochochewa na upendo kama Daudi alifanya. Tunawezaje kumwiga Yesu kwa kuonyesha ushikamanifu unaochochewa na upendo? Well, tunaweza kufikiria hali yetu, labda kwa sababu wewe ni kama mtoto mchanga katika kweli, unatambua kwamba una mahitaji makubwa. Unamtegemea Yehova siku zote ili uweze kusonga mbele. Lakini kwa sababu unafanya hivyo, bila shaka utabarikiwa na Yehova. Inamaanisha kwamba baada ya muda utapata mafanikio. Je, utatenda kama Daudi? Maana utaendelea kumtegemea Yehova na kutimiza ahadi yako kumwelekea? Tunajua kwamba utafanya hivyo. Tuzungumzie mfano wa pili. Wazia tukio hili. Shujaa mmoja aliyeshinda vitani anarudi nyumbani baada ya kuweka huru taifa lake kutokana na uonevu. Binti yake anakimbia kumpokea akicheza dansi kwa furaha na kupiga tari. Lakini shujaa huyo anapomwona anararua mavazi yake badala ya kushangilia. Alipata ushindi katika vita, lakini sasa inaonekana kwamba anataka kulia. Kwa nini? Huyo ni nani? Unajua kwamba mwanamume huyo ni Yeftha, mmoja wa waamuzi wa Israeli la kale. Hafurahi kama binti yake kwa sababu aliahidi kwamba ikiwa Yehova angetoa msaada, ikiwa Yehova angemsaidia kushinda katika vita, alikuwa akipiga vita na Waamoni, kwamba yule wa kwanza ambaye alitoka nyumbani kwake angetolewa kwa Yehova. Bila shaka aliposema maneno hayo hakutarajia kwamba yule wa kwanza angekuwa binti yake. Unafikiri kwamba angejua hilo mapema? Angetoa ahadi kama hiyo? Hatuwezi kusema kwa uhakika, lakini tunaweza kuelewa kabisa hisia zake, kwa sababu sasa anatambua, sitaweza kuwa pamoja na binti yangu tena, atakuwa mbali, labda nitaweza kumwona mara kwa mara tu, sitaweza kumwona siku zote. Kwa hiyo Yeftha angefanya nini katika hali kama hiyo? Acha tuone katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 35 na 39. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 35 na 39. Yeftha alipomwona akararua mavazi yake na kusema, ole wangu, binti yangu, umenivunja moyo kwa kuwa nimesababisha uende mbali. Nimetoa ahadi kwa Yehova na siwezi kuivunja. Mstari wa 39 pia. Baada ya miezi miwili akarudi kwa baba yake, kisha baba yake akatimiza nadhiri aliyoweka kumhusu. Hakufanya ngono na mwanamume yeyote. Basi kukawa na desturi hii katika Israeli. Kila mwaka wasichana wa Israeli walienda kumpongeza binti ya Yeftha Mgileadi siku 4 kwa mwaka. Je, Yeftha akageuza? Hapana, alitimiza ahadi yake hata katika jambo lenye kuhuzunisha. Aliweka nadhiri naye aliazimia kutimiza ahadi yake. Unawezaje kuiga ushikamanifu wa Yeftha kuhusu kutimiza ahadi? Ukiwa Mkristo aliyejiweka wakfu, maisha yako yanaweza kubadilika ghafla. Huenda wakati mmoja mambo yote yanaendelea vizuri sana, halafu kumbe tatizo linazuka na sasa hali yako imebadilika kabisa. Utarudi nyuma au utajitahidi kutimiza ahadi yako? Katika hali kama hiyo, uwe mshikamanifu kwa kutimiza ahadi yako na uazimie kumtumikia Yehova kama Yeftha, usirudi nyuma. Mfano wa tatu ambao tutachunguza ni Yehova mwenyewe. Bila shaka Yehova ndiye mtimizaji mkuu wa ahadi. Fikiria mifano miwili inayoonyesha jinsi Yehova alivyo mwenye kutegemeka.
Mfano wa kwanza inahusu ahadi ambayo Yehova alitoa katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18. Tusome hilo pamoja tafadhali, fungua Biblia yako. Tutasoma katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18. Ona ahadi ambayo Yehova alitoa. Siku hiyo Yehova alifanya agano pamoja na Abrahamu akisema, nitaupa uzao wako nchi hii kuanzia mto wa Misri mpaka kwenye ule mto mkubwa, mto Efrati. Kwa hiyo Yehova alimwahidi Abrahamu kwamba atawapa wazao wake nchi ya Kanaani. Lakini nafikiri tunakumbuka historia ya Waisraeli. Walianza kumwasi Yehova Mungu, kuvunja sheria zake, kujihusisha katika dini ya uongo, lakini bado Yehova alikuwa na hiyo ahadi. Je, Yehova angetimiza ahadi yake au la? Angebadili ahadi au angeacha hiyo ahadi? Hapana. Ingawa Waisraeli walimwasi Yehova, alishikamana na ahadi yake, alitimiza ahadi yake. Baada ya